Mtu wangu asharudi. Usiniharibie nyota, usiniharibie ndoa tafadhali.
Hakuna nyota uko nayo.
Mimi napelekana na wewe wapi?
Chunga lisikurukie usoni.
Nataka niende kwake. Ino akaenda, Ino akashindia. Eh? Hata Ino kwa wako lakini ukaja.
Kendi, hebu mpige John nione ulivyofanya wakati ule.
Nilikuwa nimekupea kazi, nilikuwa one night stand. Hizo zingine peleka kwenu.
Okay, wewe si uliniambia unanipenda na nika believe, so mimi sitaki kujua ati yo.
It was because nilikuwa nataka kitu. I did it juu nilikuwa kutu.
So ulikuwa unanitumia ama?
Huyu msichana unampenda ama umpendi?
Hey, hapa tuachani bana.
Eh?
Wewe enda utafute pesa, ukipata pesa ukuje tupelekane na wewe mahali saa hii. You're just not my type, sorry to say.
Hiyo ni kama umeniharibia maisha pia mimi.
Yo, nimekuharibia maisha aje? Si ati nimekupea ball ati.
I don't want peace. I want problems always.
Okay, mimi imenileta hapa hivi ni huyu Kendi alinidanganya ananipenda. Sawa? Kidogo mi naona amekuja na jamaa fulani ati ametoka Amerika. Sijui wameanza kupendana tena. So mi sijabambika na hiyo story.
Mimi napelekana na wewe wapi?
Hakuna.
Nilikuwa nimekupea kazi, nilikuwa one night stand. Hizo zingine peleka kwenu.
Okay, wewe si uliniambia unanipenda na nika believe, so mimi sitaki kujua ati yo.
It was because nilikuwa nataka kitu. I did it juu nilikuwa kutu.
So ulikuwa unanitumia ama?
Something of the sort.
Ai. Na ule jamaa kwanza kumaanisha mlikuwa mnajuana ama?
Na kuhusu aje?
Haiwezi kuwa, haiwezi. Na kwanza nilisikia anataka kukupeleka Amerika, si ndio?
Ati anipeleki US. Sikuwe nyuma, anipeleka UK. Mbona unakuanga, unaona vile wewe ni fala bado unataka nipelekane na wewe wapi? Wewe ni ng'ombe sana, usinikule kichwa tafadhali. Mahali ananipeleka ikuhusu na ni UK si US.
Kwanza unajua jamaa kwanza anakaa tu aliripotiwa. Hakuwa na alikuwa na invalid documents.
Wewe unakaa umefanya nini?
Huyo jamaa alideportiwa. Sioni ni kati mtu anaweza kupeleka mahali. Wewe ukiona venye anakaa mtu unaweza pelekana naye wapi?
Pesa nimekupea kazi, unaweza nipeleka wapi? Mimi mwenyewe pesa ni kwangu, natoa kwangu. Pesa yangu utanisaidia nayo.
Okay, hizo pesa napewa hata si zako. Umesahau ni hiyo ilikuwa nyumba ya sister yako ama?
Sasa juu ni ya sister yangu, sasa sister yangu si ni kama mimi.
So mbona unadanganya unanipenda? Mimi niliambiwa unanipenda na nikabelieve. Me I don't care bana.
Hey.
Mimi siwezi nikakuacha.
Sasa unataka aje sawa? Hey. Mungu akusamee, unajisikia?
Hakuna, mimi siwezi nikakuacha. Haiwezekani.
Sasa mimi housemaid napelekana na wewe wapi?
Ulikuja ukanitoa kwa John. Si ulipata nakaa maisha poa kwa John?
Eh? Na sasa ulijitoa huko, mimi sikukubembeleza.
Mbona ulinidanganya? Okay.
Hey, tu hey.
Naweza toka tu kwa John. Kwanza unajua nilimdisrespect.
Wewe enda utafute pesa, ukipata pesa ukuje tupelekane na wewe mahali saa hii.
Kuna. Sasa unataka niende wapi?
Ona tu viatu umevaa. Ona tu viatu umevaa. You're just not my type, sorry to say.
Haiwezekani. Mi ujue tu pe utapelekana na huyo mrasta, mi I don't care ati ametoka sijui US, UK, mi I don't care.
On Mimi napenda watu wako na dread, basi enda uweke ukuje na ukuje na pesa.
Okay, dread utazifuga tu.
Aya, tafuta pesa basi.
Kama dread ndio shida ndazifuga.
Tafuta pesa.
Mimi
Huyo mrasta ananilisha. Hiyo by the way, kama ujui kwa wazungu inaitwangwa one night stand. Hiyo ilikuwa tu ina happen hivyo na iishe. Wewe mambo ya kuni like ulikuwa tu nishakutumia, like ulikuwa sex toy yangu for that time.
Hiyo mambo wazungu peleka kwa wazungu bana. Mimi hapa sikuachi. Sawa?
Najua unanibamba.
Hakuna, mimi siwezi nikakuacha.
Usishinde ukirudirudi kwangu tena tafadhali. Mimi nimeshakuambia it's over, it's over, it's over.
Hakuna.
Sikutaki, mimi sikutaki. Ule wangu wa UK amekuja. Sasa that's my type. You're not my type.
Okay, tutakuwa pamoja basi watatu.
You're not.
Mimi siwezi nikakuacha na haiwezekani. Haiwezi kuwa ulinitumia tu hivyo alafu nikuache. Alafu unaongelea ndoa ndoa gani?
Ushitumia kitu alafu karudia. Ushitumia kitu alafu karudia.
Of course utairudia. Kama hujairudia utairudia kwa mara ya kwanza.
Hehehe. Hiyo ni ya masafara.
Mimi si ya kwangu. Mtu wangu asharudi. Usiniharibie nyota, usiniharibie ndoa tafadhali.
Hakuna nyota uko nayo. Sawa? Hakuna ndoa uko nayo. Kama huwezi nipenda na kama huwezi nichukua, haiwezekani.
Na nikuulize kweli unaniforce?
Itabidi tu force juu kwanza mimi ujue. Ulinipata naishi maisha yangu, sawa?
Na sasa mimi sikukutoa kwa maisha yako.
Kama ulijua mimi ni safara, mbona ulinipenda?
Nilikuwa nakutumia, nimeshakwambia sikuwa nakupenda, nilikuwa nakutumia. Sasa siishi hapo, umejua.
Hakuna. Hakuna. Haiwezekani.
Hey, sasa unataka nifanye aje? Enda kwa mchawi basi, ama upelekwe kwa daktari basi anipee dawa.
Uzuri daktari yako, kuna ule daktari wa John.
We, usijaribu kunifanyia hizo vitu, nilikuwa na joke.
Hakuna. Hakuna daktari atatuambia ukweli.
Mi hata daktari akuja na za wapi, hiyo na siwezi, hadi naamka, naamka.
Hakuna, hakuna.
Sasa sikudanganya, hadi kama nimelala naamka.
Hakuna. Mi kwanza nataka niongee na John.
Si daktari.
Already nishamuita. Akuja na daktari atuambie ukweli.
He? Ni shida yako, sina kuachanisha hapa na yeye, kwani umenishika miguu.
Hakuna.
Hey, si utajua.
Hiyo ni kama umeniharibia maisha pia mimi.
Yo, nimekuharibia maisha aje? Si ati nimekupea ball, ati sasa nimekuharibia, unajua unanishangaza. Like unanishangaza, ilikuwa one night stand.
Alafu hiyo one night stand unajua hatukutumia protection.
Alafu hadi si expect like hii ndio kitu umekuwa ukinitafutia.
Hatukutumia protection.
Haya, sasa kweli umesikia niko na mimba yako, hatukutumia protection so.
Lazima tutapima. Lazima tutapima.
Hey, tutapima nini?
Lazima tutapima.
Tutapima uone.
Hakuna.
Si tuende hata tupime saa hii. Tuende hata saa hii. Mwite daktari akwambie.
Lazima tupange siku tupime. Kwanza lazima tutafute daktari before tupime.
Excuse my ass.
Hakuna. Huyu jamaa. Yaani tuko pamoja.
Mimi sipelekani na wewe mahali, wewe acha kunikula kichwa tafadhali.
Unaniambia unanipenda. All of a sudden, msee anatokea huko ati ametoka UK. Kwanza nasikia alikuja akajifanya kiwete. Kumbe alikuwa anatupima.
So, inakuhusu aje?
Kwanza alikuwa bwana sister yako.
That's my type.
Alikuwa bwana sister yako.
That's my type.
Inakuwaje hakuna?
That's my type.
Wangwana wangwana ni aje bana, nimekaa nilikuwa huko, kuna kitu nilikuwa nashughulikia hapa. Kana nazungumza na daktari kwa simu. Nataka afike kiasi.
Daktari ndo namngoja bana.
Mko poa?
Fiti.
Aha. Mko salama? Na mbona umeshikia kama mimi nimeweka hapa? Umeanza kwa rekodi kwa nini? Eh?
Hapo iko shida bana John.
Una nini? Mnaongea nini?
Yeah, uliza huyo.
Eh?
Uliza huyo kitu anaongea.
Eh. Brother?
John, first of all, kwanza acha ni take this opportunity to apologize.
Eh.
So unajua nilitoka kwako siku ile na kiburi.
Aha. Mimi na wewe sina shida, mimi sinanga kinyongo bro.
Ewe
Nishakusamehe, nishatoka kwa roho. Ulikuwa unataka kurudi?
manze shukrani.
Unaomba urudi.
Hapana, kuna shida kidogo.
Wewe sema tu kama unataka urudi, sema. Kurudi hauwezi.
Siwezi rudi.
Eh, sitaki urudi kwangu.
Sawa.
Ulinidharau, ulininyima chai.
That's why nime apologize. Unajua sikuwa sijui nini ilikuwa imefanyika na senses zangu, sijui nini ilikuwa na
Na sasa hivi mnaendelea maisha ikoje? Mmeoana? Ashakuoa. Najua ulikuwa umepanga kumuoa. Tayari ushamuoa. Ama sasa uko na hii.
Huyu ni housemaid.
Huyu. Mpaka saizi.
Aya, ananisaidia kwa kila kitu. Sasa ni anafua, ni ile tu haezi niosha, ananisugua.
Ni kumnyima tu unamnyima.
Eh? Mi si mtu.
Kumnyima unamnyima. Ama sasa unampea bado.
Eh? Si niko na kunisatisfy.
Eh?
Ile time nilikuwa kutu.
Eh, sasa hii ilisha hakuna. Eh, mnasikia? Alikuwa mbaya. Alikuwa DS. Siseme DS, hiyo jina nishawapea strong hiyo.
Hey, saa DS.
Alikuwa DS na ni kweli unasikia anasema alikuwa DS.
hata kama alikuwa DS mimi sitaki kujua. Yeye alikuja akanitoa kwako. Kwani kichwa yangu ilikuwa mbaya nitoke tu kwako bila sababu?
Kwa hivyo ulikuwa unataka aje?
Alikuja ananiambia ananipenda. Akanichukua akanipeleka kwake. Akaniambia naenda kazi. Fika pale kazi ikakuwa mingi. Kidogo kidogo ili happen tu. Akanipeleka huko kwa bed akaniambia venye ananipenda. Na mimi naye nikaingia box.
Unang'ang'ana kuelezea kusaidia na nini? Unang'ang'ana usikie vile unaandika ka storybook. Unang'ang'ana kanipeleka kama mtoto. So ulikuwa unajifikiriria kwa nini nilikuwa nimekubebea akili? Naendelea kwa hadithi.
So ulikuwa unataka nidu. Sasa akaniambia ananipenda.
Akaniambia maisha ni lazima tu nini. Amenikubali venye niko hata kama sina kitu. Na mimi sasa akaniambia Hata kama nimetoka ushago akaniambia iko hivi.
Hata kama umetoka ushago. Wewe unadanganywa na mwanamke unakubali.
Sasa aliniambia ananipenda na mimi nikabelieve.
Acha niulize Kendi swali. Kendi. Huyu kijana mlipima VCT?
Hakuna kitu tulipima.
Eh?
Hakuna kitu tulipima.
Mlienda hivyo nyama kwa nyama. Meat meat. Goat meat ama ya ng'ombe.
Ilikuwa cocktail.
Eh?
Ilikuwa cocktail.
Oh, si ya nguruwe. Mmesikia? Ilikuwa nini?
Ndio hiyo tu amesema hata
Amesema nini? Sasa niulize swali moja. Mnataka kupima? Nani na maana naona ni kama mna wasiwasi.
Okay, iko hivi bro.
Wewe ulipima?
Mimi sikupima.
Ulitaka umpime hukutaka, si ndio?
Shida penye iko.
Nani anataka? Acha niulize swali moja. Ni nani hapa ako ready kupima? Ni nani anataka kujua kama ako sawa? Mwenye anajibu wa kwanza kamera, sio kuna kama microphone. Microphone. Au umeshajipanga?
Mimi nataka tu tupime hiyo mimba. Juu amekuwa kibehave.
Mimba.
Lazima ako nayo.
Mimba tu ndio unataka kupima.
Mimi nataka tu kujua kama
Na kaa niko nayo sio yako.
Huh? Inaweza kuwa iko. Tayari mimba imeingia. Unasikia ni kama kuna mahali mimba iko. Mtoto wa pili, second born. Huh?
Basic maisha yangu isikuhusu.
Maisha yangu iko, maisha yako hainihusu.
Second born haikuhusu.
Kwa hivyo hata ikiwa third born haina noma.
Hata ikuwe 10th, mimi ndo najisikia.
Kwa hivyo si wake.
Mimi ndo nilipanua, si wewe.
Wewe ndio ulipanua. Kuna mapanja. Yeye ndiye alipanua mapanja bro, sio yeye. So mimba ushapiga mimba tayari. Mimba imeingia.
Alafu
Ndio maana kuna stress.
He.
Kasongo yeye.
hata stress hiyo.
Eh.
Kuna huyu msee ametoka nini majuu.
Eh.
Jamaa fulani anakaa design funny sana. Huyu jamaa ako na madredi. Muangalie bana, nywele imesonga nyuma kaa gari imechelewa. Para.
Gari imechelewa.
Yako yenye isongi imekusaidia na nini?
Huyu
Yako yenye isongi imekusaidia na nini?
msee
Huyu at least ako na nywele na ako majuu.
anakuja anaanza kusema ati guy, kwanza huyu jamaa alikuwa bwana sister yake. All of a sudden vitu zimechange.
Unacheza na huyu? Unacheza na huyu msichana? Na unamjua saizi ama uko unajua?
Mimi sikuwa nimemuelewa vizuri kabisa.
Hiyo mihuri ni ya nini? Sasa niangalie vizuri. Naomba kidogo niangalie mihuri. Mihuri baada ushatoa ile dawa imeisha nguvu. Daktari alisafisha. Daktari kwa Mombasa, unajua hujajua. Daktari ako njiani saa hii anafika.
Nijui nusu na nini? Mimi sifuatilii maisha yangu, maisha yenu kaa yangu vile mnafuatilia.
Ni sawa tu. Director si unaona kule nyinyi mbona mnatembea miguu? Unaona sisi daktari ametubariki tu. Daktari ametubariki tu. Director gari ya car, director iko pande nyingine. Gari yangu iko pande nyingine. Hapo waachana na wao sasa, wametosheka na hiyo. Siwazumie sana. Mngekuwa mnasikiza daktari mambo yenu ingekuwa inanyooka vizuri. Unaona daktari venye anasafisha maneno.
And
Director, mambo iko sawa? Iko sawa.
hata nahitaji daktari hapa sasa kuja safishe mambo. Juu mambo haiendi sawa.
Ndio uko na gari pia. Ni nyota tu unapewa nyota bro. Nyota peke yake. Na kazi upige kazi. Wewe unafanya kazi gani? Hakuna kazi unafanya. Wasichana tu ndio unaitwa wasichana unaenda. Na unataka ufanikiwe, familia yako inakuona aje? Mzazi anakuona aje ukiwa umeshikana na msichana kwa nyumba?
Of course hakuna mtu anaweza change destiny yake. Kama ilikuwa nipate gari naweza pata tu.
Bro, hizi shimo hakuna mahali zitatupeleka. Iko tu, hata ukichimba tu bado iko tu hapa hii. Ama vipi direct? Nadhani wananielewa.
Yeah, ni hayo.
Wewe unanielewa?
Nika sikuelewi.
Hizi shimo hazikuna mahali zinaenda, ziko tu. Jua walisemanga kunywa maji ya kisima yako ndio, kunywa maji ya kisima yako ama ni kisima chako mwenyewe. Sasa wewe ulienda kunywa maji ya kisima ya wenyewe.
Mwenyewe ni nani?
Mimi sijui, na huyu anakunywa maji anataka kunywa maji ya kisima ya wenyewe. Daktari ashagundua siri zako. Ngo. Ngo. Mombasa, tulishagundua daktari wako mchawi wako Mombasa. Tuliingia na wewe sasa uniangalie mbaya. Alisema hii macho yako unatuangalia tu hivi ni umepewa tu tuangalie hivi ndio tuharibike, sisi hatuharibiki. Mimi Niko sawa. Daktari nitengeneza hata macho yangu ilikuwa imeanza kuuma. Kuna kitu Kendi alikuwa anataka kunipangia bana. Umeona venye ni red eh? Eh? Director. Umeona? Mombasa nilisafisha na maji chumvi wewe. Ile maji ya chumvi ya bahari ndio mnaoganga usiku. Daktari ashajua kila kitu. Unajua ni venye tu kwa vitu kile kazi alikuwa anafanya kwa kamera.
Nasema
Kama kuwatch video daktari akiwa Mombasa kwa ile mtu kuna majina umeandika kwa mti wewe. Wewe umeandika kama si wewe.
na kama nimeandika inakuhusu na nini?
Kama nataka tukupeleke huko uconfirm uombe msamaha utakuwa huko.
Maisha yangu isikuhusu tafadhali, ninyamazie.
Nyamaze. Najua imemuuma. Daktari amesambaratisha nini yake. Ni inaitwaje? Mipango yake chafu. Usiyaicheza na kurukutamanterere shakara shepa. Usicheze na yeye. Mimi nakuomba tu, nakuomba hivi ujaribu kubadilika, ujaribu kuchange. Kama yule mrasi, kama anakupenda atakupenda tu. Lakini daktari ashasema uko kwake kwa juu ya pesa. Huyu kijana ushatumia kijana wenyewe sahihi.
Maisha yangu isiwahusu.
Kidogo tu pia mimi ningetumika hapo. Mipango ilikuwa daktari aliniambia mipango ulikuwa nayo ni unipe dada yako na wewe huyo venye alikuwa mjinga akaingia tu ndani akaingia ndani. Na mimi unipee sister yako ndio enda kuambia yule unirekodi video. Uenda kuambia yule boyfriend yake, angalia hata John pia alikuwa aliogelea ndani. Hiyo ni mpango kama vipi watu wangu? Mimi nafikiria hivi, alikuwa anataka yeye na Hino na sister yake na mimi. So yule boyfriend yake, huyo arekodi video atumie boyfriend yake. Huyo mwenye alikuwa ametoka UK Devi ndiye haribu mambo.
Juu umejua umereceive milioni ngapi kwa hiyo simu yako?
Hakuna kitu nimereceive hata saizi tu niko naokoa.
Haya, maisha yangu sasa isikuhusu.
Nimeacha. Hainihusu, lakini sasa acha daktari adili na nyinyi, yule kijana apate. Sister yako unajua nini? Sister yako sasa amejificha na anafaa arudishe vitu za wenyewe. Amejificha kwa nini?
Atarudisha.
Devi anataka sister yako arudishe vitu za wenyewe kwanza. Ndio aone kama mtaendelea na yeye ama haiwezekani. Naona hutaki stori zangu, naona umeniepa tu, amesonga songa tu. Kidogo kidogo tu anataka kuamka aende.
Maisha ya sister yangu mimi sijui, mwende mumuulize.
Si umeniambia nikuongelee huyo boy. Unajua ameniambia nimuongelee huyo Devi ampende. Hii jua inatupiga kweli. Jua inapiga kweli kweli. No. Sikiza pia wewe, inakuhusu juu unataka huu msichana unampenda ama umpende?
Hey, hapa tuachani bana.
Eh?
Mimi venye aliniambia ananipenda, hivyo ndio believe na akaingia kwa akili yangu.
Amwachane.
Yeah. Hata kama alinikorogea dawa mimi sijui. I don't care.
Don't care.
Siwezi nikamwacha, acha ikuwe mbaya.
Na wewe umesikia?
Sijasikia, wewe naye siwezi sikia.
Ni nini eh? Ni unaweza mdescribe aje?
Mimi siwezi chukua John, mtu ametoka ushago, nisije niko na mtu ametoka UK. Hey.
Ako na hela?
Hati John uamshe hiyo swali tu kumelala unajibu. Mimi siwezi enda na ino mahali. Tulikwamana ikaisha. Kwa nataka
Na nini imepona? KN.
Mnanishangaza.
KN. Kine imepona. KN. KN ile daktari alisema hiyo kibichi hicho. KN imepona, niambie tu pole pole. KN. Kine. Watu jazia. KN. Hiyo ni KN. Imepona. Watu wana watch video ni watu wazima, so siwezi taja. Acha watu wa comment kwa comment section. Mipango yako ya kwenda Mombasa ilisambaratika.
Mtashangaa ndafika.
Aha.
Ehe, nini niwekea kamera hapa na kumesikia nimeandika ripoti mahali hebu.
Hivyo beach tuliingia mpaka kwa beach mahali mnafanya mahali mnajifanya eti mnaandika majina. Kumbe unaandika jina ya Devi niliona hapo kwa mti. Daktari acha akuje. Bro, huyu msichana pia atakumaliza. Ukiendelea sana, unasikia ni Freemason.
Mwambie ndamaliza, mwambie ndamaliza.
Acha.
Wa akusikie, nikaa atasikia atakusikia na hiyo.
Ona hii muhuri ya beach tukaenda muhuri hakuna. Hakuna muhuri. Don't joke with doctor.
Unataka daktari pia akusaidie?
Of course hata kama anapenda watu wako na pesa. Kuna mtu anapenda tu obvious. So nataka nijue ni nani.
Na wewe pia unamtaka mbaya.
Si ndio?
Kwa hivyo hata akiwa na yule pia akiwa na wewe asikuache.
Okay. Naweza fanya revenge pia, si naweza tafuta sister yake pia. Tuone venye atafeel.
Oh. Nataka sister yangu.
Lakini kataa narudia sister yake.
Na si umrudie kababa, barabara ndo hii. Uende hivi ndio utampata. Umepotea njia si hapa.
Lakini before nirudie sister yake, lazima tupime mimba. Lazima daktari aseme mimba ni ya nani. Juu ako nayo.
Mimba tu
Ako nayo, nataka kujua.
Mambo na VCT na mlienda nyama kwa nyama mtaki.
By the way nafaa tupime bana. Unajua siku hizi hakuna dawa.
Ama unaogopa kupima?
Siku hizi hakuna dawa bana. Inastua.
Hakuna dawa. Anasema siku hizi hakuna dawa.
Iria anajua.
Wewe unajua iko?
Mimi sijui. Kuna vitu haziniingiangi kwa kichwa mimi.
Vitu kama hizo hazikuingiangi. So umeonyeshwa kababa? Umeonyeshwa njia ndio hii.
Wewe kwanza acha tafute daktari yako wapi?
Sasa nisikie daktari anasema nini. Cha watu wangu nawapenda sana, make sure umeweza kusubscribe. Na kawaida yetu, as you know, our normal is normal, au sio? Kawaida yetu ni kama kawaida. Daktari anafaa kuja na hii njia. Endelea tu kidogo, kama kuna neno la kuweza kuzungumza neno la mwisho daktari, nikimpigia nakaa simu inazingua.
Mimi hata sina mambo mingi. Nataka tu kujua.
Mimi nimekuambia hata ikakuwa yako.
Alafu nataka daktari aniambie anapenda nani.
Upo
Daktari.
John, upo hali gani?
Niko shwari, niko shwari. Ushatoka Mombasa au sio? Unajua umechoka, najua umechoka.
Wala
Sasa niko hapa mahali nikuambia ukuje. Ndiko tunakusubiri daktari.
Ni sawa hilo John, nipo hapo baada ya muda mfupi, wala unaniona hapo muda mfupi tu.
Haya sawa daktari. Huyu ino anataka hawataki, hakuna kuachana na Kendi. Amesema hataki kuachana na Kendi. Ama aenda akarevenge akatafute sister yake. Ino akadate sister Kendi ndio ende draw draw.
Wala ino maino yule anastahili kukung'utwa, maana nipo naona kwenye mtambo kwamba anazua kweli kweli. Anazua nini? Kawekwa tu,
Kawekwa kapewa muda mfupi.
wala endapo kama kweli anakosa kukusikiza John, mwache tu, maana ulimwonya Ino kuhusu swala la Kendi
Akatoroka kwangu.
na wala Ino akatoroke nyumbani ili tu aende akae na Kendi. Sasa Kendi ameshaonesha yeye ni nani, wala anapojaribu kufanya vita vya ambavyo atashindwa tu, maana kupigana na Kendi kwa mtu kama Ino wala hicho ni vita vya kunguru tu. Eti amtafute dadake, wala John utayaona mambo, tegea tu. Wala wacha niondoke kwenye mtambo, nije hapo muda mfupi, nipo hapo.
Sawa daktari.
Ndiyo kutamantelelea.
Kwa hivyo kama 1 hour.
Ndiyo, kama lisali moja hivi Nimefika John.
Sawa sawa daktari.
Ni sawa hilo.
Acha tu chill chill tulale hapa.
Ndio, wala pigeni vinywaji huko, kunywa maji.
Sawa daktari.
Sawa hilo.
Haya.
Ndio.
Daktari amesema tukunywe vinywaji, tupige maji. Maji gani anamaanisha eh? Ukiona daktari anamaanisha maji gani?
Huyo daktari ako na mambo mingi.
Hawezi elewa, si ndio?
Muelewa ni ngumu.
Maji gani eh?
Sijui.
Unakubaliana na nani? Ino venye anasema daktari anakuwa na mambo mingi. My people, au sio? Mtu akiuliza kawaida yetu ni kama kawaida kwa kizungu.
Sasa hapo John ndio unataka kunipima sasa. Mimi nataka unisaidie. Mtu sitaki kumwacha.
Hutaki?
Kama ni hivyo napita na sister yake pia mimi.
Sitaka kukataa. Mwanaume.
Sidhani kama naweza kataa.
Kendi sister yako atapita na wewe, atapita na yeye.
Kama ni huyo apite tu na yeye.
Hakuna noma.
Sina shida. Ingekuwa ni mtu ako na TX, ningerudi mahali nilitoka.
Lakini hana kitu. Umetoka ushago.
Hata siwezi jichokesha kwenda kuandika vitu naandikanga mahali.
Kwani ushago kuna kuanga na nini?
Na mashida.
Okay. Mimi nikuulize swali. Huyu msa anatoka US. Kwani sasa yako wapi? Si ako ushago pia?
Ashaenda ushago. By the way, ni kama ameenda ushago.
Na si aende, si ni vizuri ameenda kugotea shosho yake.
Huyo ni msaa ushago. Na John mimi nakwambia na utakuja kuprove. Huyo msaa amemdeport. Sasa hizi wana deport watu? Eh, huyo msaa amemdeport. Hata kama utamwendea msho uta regret.
Unasema wamemdeport kumuua moyo. Wamemdeport na amekuwa UK na ama ni vile ulisikia airport amesema amedeportiwa huko kwa serious. Acha kuwa mjinga bro.
Hakuna, nimefanya research.
Yeye ilikuwa tu prank.
Hakuna.
Ona ile kitu alikuwa amefanya. Wewe ulikuwa unajua ni kiwete? Lakini watu wamesema walikuwa wanajua, wanasema wewe ni mjanja, ni muongo. Ulikuwa unajifanya unataka pesa yake.
Hapo kwa pesa inaweza itikia, lakini hapo kwa kiwete sikuwa najua.
Kwa pesa unaitikia tu unataka do. Unataka kuolewa. Unataka kwenda UK.
Hizo zote.
Msichana anataka kwenda UK. Watu wangu, wacha tusubiri daktari juu mambo ni mingi, masaa ni machache. Kama atafika, kama anaweza fika mapema tunaweza chukua video. Kama hataweza tutafanya bila video, lakini si vizuri. Napenda sana mkifuatilia, acha nitawaletea video. Nitatumia lights. Kawaida yetu ni kama kawaida, nawapenda sana.
Usijiulize kwa nini Johncena inatamba. Usijiulize mbona Silver TV inatesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama uko far, ungependa kujua kama unapendwa ula. Tuma namba yako location, tutafanya unachotaka. Uwe mwanabiashara, uwe msanii, promotion tunafanya. Watch, subscribe, share, follow, follow. Watch, subscribe, share, follow, follow. Johncena TV number one. Kila mahali tunatamba. Johncena TV number one. Kani burudani tunawapa. Johncena TV number one. Ai, mapromo tunafanya. Johncena TV number one.
Hapana, mimi naenda wapi na kiwete jamani? Kama sikuwa natarajia vile nimemwona, mimi sijapendeza, bali siwezi kaa na yeye. Atafute mtu kiwete kama yeye aishi naye, atamuitikia yeye.